Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo amesisitiza kuwa nguvu zake zote atazielekeza katika utendakazi na kuhudumia wakazi wa kaunti Isiolo waliomchagua kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 na hayuko tayari kujibizana na wanasiasa.
Turkana na Nabo Mata, asanteni sana. Mimi nimefurahi kutembea hapa Akadeli baada ya nyinyi kunipigia nini kura, si ni kweli? Watu wa Akadeli walinipigia kura 100%. Na sasa watu wa Akadeli wanaanza kupata matunda ya nini? Si ni kweli? Hii Akadeli kutoka Kenya ipate uhuru haijawahi pata nini? Ni kweli ama ni uongo? Hii ward ya Burat tuliweka borehole ngapi? Tatu. Moja iko hapa Akadeli, ingine iko Akili na ingine iko LMD. Yote iko wapi? Si ni matunda ya kura yenu? Kazi inafanyika ama haifanyiki?
Inafanyika.
Nilisikia wengine wakisema hii kitu imechimbwa na NGO. Imechimbwa na NGO ama na sisi?
Sisi county government.
County government wamechimba borehole wapi? Hapa. Alafu UNICEF ikaweka tangi na ikaweka so. Tunaelewa? Na fence pia ni county. Ni mzuri kuelewa. Sisi tumechimba, tukapiga fence na UNICEF ikaweka tank na ikaweka nini? Solar. Kwa hivyo tunashukuru UNICEF kwa kupatana na County Government of Isiolo ili kuhakikisha watu wa Isiolo wanaweza kupata nini? Maji. Ndio ili tumalize ugonjwa ambaye inaambatana na nini? Na maji. Tunaelewana? Akili pia sisi tumechimba ikakuwa equipped na nini? Na UNICEF. Same na LMD. Kwa hivyo tunashukuru UNICEF kwa kupatana na sisi. Alafu ile Adaba purely imechimbwa na NGO. Sisi hatujahusika ndani, lakini tuliwasaidia kufanya survey, tukawapatia technical people wetu wakafanya hiyo kazi hiyo, na tunawashukuru sana. Mimi nataka kuwaambia watu wa Akadeli, mimi nitaendelea kuwafanyia kazi, barabara tutatengeneza. Nafikiri mmetembea hapa tu, mmetembea si ndio? Kazi inaendelea ama imesimama? Mimi nataka nyinyi mnijibu, kazi inaendelea ama imesimama? Wale wanasema kazi haifanyiki wanaongea ukweli ama wanadanganya? Wananchi nyinyi mnasema kazi inafanyika? Mmeona kazi ikiendelea pale Abatua? Iko karibu kumalizika ama inasimama? Sasa mimi nataka kuambia sisi hatutaki kupiga siasa, hii ni mwezi wa Ramadhan. Mimi kazi yangu ni kuchapa nini? Kazi. Niko na contract ya miaka 5 na wananchi wa nini? Watukufu wa Isiolo County. Baada ya miaka 5 wananchi wataangalia kama nimefanya kazi ama sijafanya. Mimi nimesema sina wakati ya kupiga siasa. Biashara ya domokaya mimi sita. Mimi nataka munigauge na ile work mimi nafanya. Munipatie kiti mara ya pili kwa ile kazi nimefanya. Na nilisema mimi Guyo kama sijafanya kazi siwezi rudi kuomba nini? Si ni kweli? Kama kutoka Kenya ipate uhuru hamjawahi pata maji. Na mnapigana nini? Kura, si ni kweli? Kila mwaka mnajenga serikali kila nini? Lakini wamama wanakunywa maji chafu, watoto wanakunywa maji chafu, watu wanapata ugo. Mnataka tuendelee hiyo barabara ya siasa bila huduma? Biashara ya siasa bila huduma, wananchi wamefanya nini? Wamekataa. Nimesikia mkiongea mambo ya dispensary hapa. Hii dispensary haijajengwa na County Government of Isiolo. Mnajua hivyo? Hizi dispensary ni kama ile ya Mwangaza, ile mlisikia senator wakisema ng'ombe inafaa nini? Si hata hapa ng'ombe inalala. Lakini hiyo si kazi yangu. Siko wale walijenga wakashindwa kumaliza. Makosa ni ya nani? Si ni wao. Kama wameshindwa watuandikie barua waseme sasa tuna hand over hii project kwe. Waki hand over kwetu tutamalizia. Na mimi nitawaandikia barua niwaambie either wamalize hii project ama watupatie. Pia tutawaandikia Mwangaza either wamalize hiyo project ama watupatie. Kwa sababu nilisikia kiongozi mmoja wa hii kaunti akisema Mwangaza kaunti imeshindwa kufanya kazi. Unajua sisi kama Waislamu hata kama unapiga siasa haufai kuongea nini? Si ni kweli? Hii dispensary sisi tumejenga. Hii dispensary ya hapa na ya Mwangaza imejengwa na kitu inaitwa Equalization Fund through Ministry of Health. County government hapana Ministry of Health. Kama Ministry of Health imeshindwa na kazi yake, wameshindwa kumaliza kandarasi yao, sisi kama county tunalaumiwa kwa nini? Iko sababu ya kulaumu sisi? Nyinyi wananchi hamjui sisi hiyo kazi sio yetu, ndio?
Mimi nataka hivi. Unajua siwezi jenga, unajua iko sheria. Nikiingia hapo niweke pesa ya serikali kabla haijaletwa kwangu itakuwa makosa. Itakuwa pesa inawekwa mara ngapi? Serikali kuu inaweka na mimi nawe, ambaye ni hatia ya kisheria. Serikali kuu kama haijamaliza, wale ambao wanapiga mdomo hapa waende waambie serikali kuu wamalize nini? Kwa sababu kazi yao wamechaguliwa, waende wakapiga kelele wapi? Si kuja kutusumbua hapa kwa kaunti. Waende huko wasukume pesa ikuje wapi? Si kelele. Waende huko waambie national government wamalize hiyo hospitali. Ama warudishe kwa kaunti ka tumalize na tuweke nini? Dawa. Tunaelewana jameni? Mmenishika kabisa? Si ni mzuri tukiambiana ukweli? Kwa hivyo hapo saa hizi siwezi kuambia mimi nitaweka kitu. Kwa sababu nikisema nitadanganya. Hawa viongozi ambao wanarukaruka hapa, mwachagua wakaenda national government. Mkiwaona hapa, mkiwaona wapi? Hapa. Mwambie waende kwa national government, waende kwa Ministry of Health, waambie Ministry of Health kama hii dispensary hawataki kumaliza na hawana pesa, wapatie kao. Sisi tuko tayari kuhakikisha hii hospitali inafanyia watu wa Akedeli ka. Lakini kwa saa hizi mkono wetu umefanya nini? Si mulipiga kura. Si kwa watu mulipigia kura. Wawakilishe nyinyi kwa serikali kuu. Kazi yao ni gani? Basi muambie. Ngishini nitakutuma kama mzee. Wewe ni mzee tunaheshimu sana. Hawa viongozi, tafuta Samal, tafuta women rep, tafuta senator, waambie waende kwa Ministry of Health wahakikishe Mwangaza na hii ya Akadeli imerudishiwa ka. Mtafanya kazi? Mtafuta muambie.
Yes.
Na sana sana ngoja kama hapatikani. Ngoja kama hapatikani, mimi kama gavana yenu nitaandika barua kwa serikali kuu.
Barua.
Niwaambie either wamalize hiyo project ama waturudishie. Kwa hivyo mimi siwezi simama hapa nikawaambia maneno ya uongo, na leo ni mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hapa Bura tutaweka lami kilomita 1 na pesa ya county next financial year. Umesikia waziri akisema tanki itawekwa hapo na piping, wananchi wafanye nini? Na pale kwa shule pia maji itafanya nini? Shamba ya hapa tutatuma survey. Survey ya county wakuja wafanye survey, wananchi waweze kupata haki miliki ya mashamba ya.
Mashamba yao.
Na mimi nataka kuhakikishia wananchi wa county ya Isiolo, before the end of this year tutahakikisha tumegawa title 30,000 kwa wakazi wa nini? Mambo ya jeshi na wananchi wa Burat. Mnataka ukweli, si ndio?
Yes.
Mimi nilianzisha, wanasiasa wakalete nini? Siasa. Wanasiasa wakalete nini? Si mnajua ni wanasiasa gani walete siasa? Hawa wanasiasa wafuatilie wamali. Ni aidha ufanyia wananchi kazi ama uondoke wengine wafaa. Ni vibaya sana miaka 5 ya Dr. Kuti watu walishindwa kupata title, sasa ile Kenya mzima inapaa kwa sababu ya siasa.
Napata.
Sasa ile mimi nimeongea na rais, nimeongea na waziri ya ulinzi, nikaongea na CDF tutatue mambo ya jeshi hapa, wanasiasa wakalete nini?
Siasa.
Mimi nikanyama, na mimi siwezi ingilia mpaka watu ya Burat wakemee hawa wanasiasa, wawaambie wakae mbali na nini.
Takemea.
Tunaelewana wananchi wa Burat? Mko tayari kutetea haki yenu?
Kabisa.
Kama mnataka siasa, tutawacha siasa hivi hivi. Ipigwe tu. Dakika ya mwisho nani ataumia? Wananchi. Kama wewe umekalia kiti miaka 5, miaka 10, haujaweza kutatua nini hiyo shida. Sasa ile wengine wanataka kutatua, wewe unaleta nini? Fitina. Tutafanya kazi hiyo style kweli?
Pana.
Tutafanya kazi hiyo style?
Pana.
Mimi nilisikia siku ile mimi nilikuwa safari nje, iko viongozi walitembea hapa wakaongea yale wameongea. Leo sitaki kuwajibu kwa sababu ni mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Nitaenda kuwajibu kwa hiyo nyumba yao huko tuwaambie maneno ya nini? Ya ukweli. Kama vile Mwangaza wamesema Mwangaza ni hospitali yetu, hiyo ni uongo. Si ni kweli? Hiyo sio hospitali yetu, ni hospitali ya serikali kuu. Serikali kuu haijamaliza, haija hand over kwa county government, hakuna sababu ya kulaumu si. Sisi project yetu ni abatua, si inafanyika? Project yetu ni soko, si inafanyika? Project ambaye haiendelei katika Isiolo County ni moja peke yake. Na hiyo project ni ya stadium. Mimi nilipoingia nikapata stadium iko na kesi ya anti-corruption. Umeshika? Sasa nikasema siwezi weka mguu yangu hapo ndani na mkono yangu mpaka anti-corruption wamalize nini? Uchunguzi yao. Kwa sababu naweza ingia hapo ndani hata mimi nizamie wapi?
Hapo ndani.
Tunaelewana? Ile project county haijaweka pesa niyo peke yake. Mambo ya mochari. By time viongozi wanakuja hapa, mochari ilikuwa imekuwa advertised December. Ilikuwa imefanya nini? October. Ilikuwa imekuwa advertised.
Kitu ambayo imekuwa advertised iko sababu ya viongozi kuja, hiyo moja iko hiyo miaka yote si iko hivyo? Kwani hawa viongozi hawakuwa naona? Si walikuwa tu hapa hiyo wakati walishughulikia. Sasa ile sisi tunaweka kwa gazeti tunataka kushughulikia, wanakuja wanaleta siasa. Biashara ya siasa duni haina wakati in 21st century. Nimeona wengine walipa bloggers wanasema governor anavaa sijui Rolex ya shilingi milioni 6. Hii ni Rolex mimi navaa? Hii ni Rolex. Hii saa yangu haifiki hata shilingi 100,000. Hii si Rolex. Hii watu conmen hata mwezi ya Ramadhani hawajui kuongea nini ukweli.
Hawajui Mungu.
So tunaomba wanasiasa wale ambao wamezoea kuharibia wengine nini majina, tupeane nafasi, wacha kila mtu afanye ile kazi amechaguliwa. Baada ya miaka 5 wananchi wenyewe watakaa chini waangalie kiongozi fulani amefanya kazi, wacha tumpatie nafasi. Kiongozi fulani kazi yake ilikuwa ni kuzuia wengine kazi miaka nenda miaka rudi, wacha aende nini? Kwa sababu Isiolo tunataka kuendelea. Mimi niliwacha Nairobi mahali iko pesa mingi sana. Si ni kweli? Mimi nimetoka wapi? Na Nairobi ningechaguliwa nishinde, lakini nimesema nikuje nyumbani nilete maendeleo. Wengine wanasema kijana kadogo alete maendeleo kwa nini? Ngoja tukazuie. Mimi huwezi kufanya ni lose my focus. I cannot lose focus. I want to assure the great people of Isiolo County, I will work for you and we will change this county for the better.